أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd, ndugu zanguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahliq adahum. Ndugu zanguni, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujaalia taufiki kwa mara nyingine tena tuweze kusikia mafunzo ya dini yetu tukufu ya Islam. Na leo tutazungumzia kuhusu MI'RAJ. MI'RAJ yametokea nini? Kwa sasa hivi mwezi huu mtukufu wa Rajab ndio tunajikumbusha matukio ya MI'RAJ. Kwa hiyo bila kupoteza muda wenu, ningependa kuanza. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika sura Bani Israil, sura namba 17 aya ya kwanza. A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ila masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahi min ayatina innahu huwas samiul basir. Innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul aliyyul azim. Ndugu zanguni, maana ya aya hiyo ni kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema na neema. Utukufu wake, utukufu ni wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye alimpeleka mja wake, yani we Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wakati wa usiku kutoka msikiti mtukufu wa Makka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas huko Palestine, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameubariki na tumevibariki vilivyoko pembezoni mwake. Tulimpeleka hivyo ili tumuonyeshe baadhi ya alama zetu. Hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Mwisho wa aya. Ndugu zanguni, MI'RAJ kama matukio mengine, kuna baadhi ya watu wanaoamini, kuna wale wasioamini. Anayeamini hewala ananufaika, hayuko kwenye hasara, na yule asiyeamini hatujui. Lakini bila shaka wasiwasi wowote, hao wasioamini ni watu walio katika hasara. Mtu mwingine haamini maulidi, Na kadhalika. Hayo yote tunayasikiaga na wenyewe wanayajua zaidi. Sasa kuzungumzia suala hili na hali yote ya MI'RAJ, Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati huo alikuwa na umri wa miaka 52, na ambao ni mwaka wa pili kabla ya hijra. Mwaka wa pili kabla ya hijra. Huko Makka mnamo tarehe 27 ya mwezi wa Rajab. Sasa hivi tuko katika mwezi wa Rajab, tutaingia katika mwezi wa Shaaban, mwezi mtukufu wa Rajab. Tutaingia katika mwezi mtukufu wa Shaaban na baadaye itafuatia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tarehe 27 mwezi mtukufu wa Rajab usiku wake kuamkia tarehe 27 Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam alichukuliwa kwenda MI'RAJ, na mwaka huo ulikuwa ni mwaka wa 12 wa utume wake, bi'that. Kuna hijra, kuna bi'that. Tumesema ni mwaka wa pili kabla ya hijra, na hii ilikuwa ni baada ya miaka 12 ya bi'that, ya kuwa kupata utume. Wakati Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya sala zake za usiku akiwa nyumbani kwa binamu yake, yani binti wa Bwana Abu Talib alayhi salam aitwaye Umma Hani, Mtume alikuwa nyumbani kwake, na ambapo wote waliokuwa nyumbani walikuwa wamelala. Mara malaika Jibrail alayhi salam alitokezea na kuja mbele yake na kumchukua hadi Alkaaba tukufu, na huku akiwa amemwendesha farasi mzuri sana mwenye uso kama wa binadamu na mwenye mabawa meupe aliyekuwa akiitwa Buraq. Buraq maana yake ni radi, na tunasikia radi inavyopigaga mwendo wa kasi huo. Na huyo farasi Buraq na malaika Jibrail alayhi salam walimwelekeza Mtume hadi wakafika Jerusalem, ambako wao waliutembelea msikiti. Baada ya Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam kuongoza sala ya mitume iliyokuwa imemtangulia, yeye tena alimpanda farasi huyo na alichukuliwa hadi Jannat, peponi, na vile vile aliyaona yale yaliyokuwa mateso katika Jahannam. Miongoni mwa zile nuru za hidaya za kudumu alizopata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba alipewa mafundisho na maamrisho mapya na ile amri ya kusali sala tano za kila siku kwa ajili ya umma wake. Yeye aliliona jina lake na jina la al-Imam Ali ibn Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam likiwa limeandikwa katika kalima la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah Aliyun waliyullah wasiyu rasulillah wa khalifatahu bila fasl. Kwa kifupi, hakuna Mungu mwingine ila Allah subhanahu wa ta'ala, na Muhammad ni mtume wake, na Ali ibn Abi Talib alayhi salam ni khalifa baada yake. Haya hayakuja baadaye, haya yameshadalilishwa Miaka mingi kabla ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuonyeshwa hayo yote yaliyokuwemo Jannat, yani peponi, na Jahannam motoni, basi Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam alirudishwa hapo nyumbani kwake. Alitambua kuwa kuweko kwake nje kulikuwa ni kitambo tu. Ile radi inayopiga, mnaona spidi yake ilivyo na nguvu yake ilivyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda akafanya ziara na akarudi kwake, ni kama kitambo tu. Na kweli kuamini inataka imani, kubishi haitaki imani. Mtu hataki kuambia ukweli, unaweza kubishi unavyotaka, na yanatokea, yalitokea na yatatokea. Huu usiku wa safari unatambuliwa kama Lailatul MI'RAJ au usiku wa MI'RAJ, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokwisha kuelezea katika aya hapo juu niliyoisoma Sura Bani Israil, sura namba 17 aya ya kwanza. Ndugu zanguni Waislamu, hatutakiwi kuwa na shaka udukuduku yoyote kuhusu swala hili. Kwa kuwa imani zetu ni imara, inatubidi sisi tumwamini mtume wetu. Na pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda msikiti wa Jerusalem, Baitul Muqaddas, pale kuna alama ya mguu wake hadi leo. Sasa kuna watu wengine wanazusha uongo na ukweli. Kwa hiyo tuwe tahadhari na watu kama hao. Mwingine anaandika katika vitabu vyake kwa Muawiya bin Abi Sufyan, yeye hakuleta imani kwa swala hili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, tujiulize, tufanye uchambuzi, Sio kwamba tukubali tu. Kwa nini Muawiya alikataa? Ukichunguza utaona kuwa Muawiya mwenyewe alizaliwa mwaka mmoja baada ya mwaka huo, baada ya tukio la MI'RAJ, mwaka mmoja uliofuatia ndo alizaliwa Muawiya. Sasa Muawiya angekuwa amekataa vipi? Wakati hata kama alizaliwa mwaka mmoja kabla, alikuwa bado mtoto mchanga. Na baada ya miaka mingapi ikapita ndo akaja kusilimu. Sasa watu wanaleta huku na huku ili kuleta vurugu tu. Na tunajua mababu wazazi na mababu zake Muawiya bin Abi Sufyan walivyokuwa maadui wakali wa dini ya Kiislamu na mtume wetu Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wanapozusha vitu tuwe makini ili tusije tukapotoshwa. Kwa hiyo tukio hili la MI'RAJ ni kwa mujibu wa kitabu ya historia ya awali ya Islam na vile vile maisha ya Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Na riwaya nyingi hizi utaziona katika Al-Bukhari na Abul Fida na vitabu vingine vingi ambavyo tunavitumia kila siku. Sasa wanaokanusha, kama ni msunni katika vitabu vya Kisunni vipo, kama ni mshia vitabu vya Kishia vipo. Hata wazungu ambao sio Waislamu nao wanaandika Kweli kweli kuhusu miraji pia na maulidi katika vitabu vyao. Sasa sembuse Waislamu, kwenye vitabu vyako vipo mwenyewe. Sasa Waislamu aina gani? Unachukua hadisi moja unaacha hadisi nyingine. Kwa hiyo imekuwa ni ile kutumia dini kwa maslahi yao wenyewe. Khair. Naomba kuanza kuelezea kidogo kuhusu tukio hili la MI'RAJ. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa masaa za katikati za saa za usiku, saa za katikati, usiku wa katikati, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamshwa na sauti iliyokuwa ikisema, amka ewe uliyelala. Malaika Jibrail na farasi mzuri sana wa kupendeza, mweupe, mwenye umbo la ajabu kabisa na sifa za ajabu zake ambavyo yeye Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anasema alikuwa hajawahi kumuona hata kabla wakati mmoja katika maisha yake yote hayo. Kusema ukweli, farasi huyu anatofautiana kabisa na farasi wengineo, kwani hakuwa na dosari hata kidogo. Kwa kizungu tunasema perfect, alikuwa amekamilika kamilifu. Farasi alikuwa na uso wa kibinadamu, lakini mashavu yake yalikuwa ya kifarasi. Macho yake yalikuwa kama mekundu manjano, kama vile jiwe la thamani, na macho yakiwa yakimetameta kama nyota. Alikuwa na mabawa ya furukombe, zote zilikuwa zikitoa miale ya nuru. Mabawa yalikuwa yanatoa miale ya nuru. Mwili wake ulikuwa umejaa johari na majiwe mazuri na yenye thamani. Kutokana na ule mwendo wake wa kasi kabisa, aliitwa Buraq. Na Buraq maana yake ni radi, mwale wa nuru. Farasi huyu alimjongelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkalia mgongoni, na farasi huyu alipaa akiwa amekaliwa na Mtume mgongoni mwake hadi kufika juu ya milima ya Makka. Wakateremka wakasali. Wakafika katika mlima Sinai, wakaambiwa wateremke chini, wakaenda wakasali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika hapo katika Baitul Muqaddas, mpaka ndani akawaona mitume Ibrahim alayhi salam, Musa alayhi salam na Isa alayhi salam na mitume mingine mingi iliyokuwa pale inamsubiri, na yeye alisalisha sala, na baadaye ikateremka nuru kutoka mbinguni kama ngazi, akapanda, ambalo lilikuwa juu ya jiwe linaitwa Shakra. Lilikuwa ni jiwe la Mtume Yaqub alayhi salam. Na wakaendelea na safari yao. Sasa hapa ninaanza kuongelea kidogo kuhusu mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya saba. Sitachukua muda wenu mwingi sana, nitajaribu kufupisha kiasi niwezavyo. Wakawasili mbingu ya kwanza.
Baada ya kufikia mbingu ya kwanza, Malaika Jibrail alayhi salam aligonga kilango. Sauti kwa ndani, wewe uko nje unagonga, sauti kwa ndani ikauliza, Malaika Jibrail, je, uko na nani pamoja nawe? Yeye akajibu, niko na Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Je, sauti ikaendelea kuuliza, je, yeye ameshaupokea utume wake? Malaika Jibrail alayhi salam akajibu, ndio, ameshaupokea. Basi anakaribishwa. Sauti ya ndani ikasema, na hapo mlango ule ukafunguliwa na Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam aliingia ndani, akamkuta mtu mmoja wa kale sana. Hapo Malaika Jibrail alayhi salam akamwambia, huyu ni baba yako Mtume Adam alayhi salam. Hapo Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam alimtolea salamu na heshima zote, na Mtume Adam alayhi salam alimkumbatia Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam na akasema kwa yeye Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ni mkuu wa watoto wote wa Mtume Adam alayhi salam. Katika mbingu hii ya kwanza kulikuwa na wanyama wa kila aina na vile vile malaika, na kulikuwa na ndege mmoja mwenye urefu wa ajabu wa kushangaza. Ndege huyo alikuwa ni mkubwa na wa kushangaza sana. Ndege huyu kila siku asubuhi alikuwa anafanya dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwaamsha, na sauti yake ndiyo ndege wengine duniani humu wanazifuata. Na kuhusu ndege huyu pia ameandikwa katika vitabu vingine vya dini zinginezo. Kuna wengine wamemuita Chaldi, Zig na kadhalika, na sifa zake zimeelezwa kama vile Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam alivyoelezea. Baada ya hapo wakaendelea na safari ya mbingu ya pili kama vile walivyofanya katika mbingu ya kwanza. Malaika Jibrail alayhi salam aligonga mlango hodi, wakaulizana maswali na mlango ulifunguliwa na waliingia humo. Hapo Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikutana na Mtume Nuh alayhi salam ambaye alimkumbatia mtume wetu na alisema kuwa yeye alikuwa ametukuzwa zaidi kuliko mitume mingine yote. Baada ya hapo wakaendelea na safari, wakafika mbingu ya tatu. Inshallah nikipata muda nitaanza siku moja nitazungumza zaidi kuhusu kila mbingu yaliyokuwa yameonwa na adhabu na nini nini na zaidi, tutaongea mapana zaidi. Katika mbingu ya tatu walipofika, hapa kulikuwa na malaika mmoja ambaye ukubwa wake hauwezi kupimwa. Macho yake mawili yalikuwa tofauti kiasi cha safari ya miaka 500, safari ya miaka 70,000. Alikuwa na vikosi vya mamia ya maelfu ya watu ambao waliokuwa wakisubiri amri yake. Mbele yake kulikuwa na kijitabu kikubwa kweli kweli, yani kijitabu kikubwa kweli, ambamo yeye kila mara alikuwa anaonekana yuko busy sana.
huku akipekua na kupekua, na mara nyingine alikuwa anaonekana anafuta majina, kuna kitu anafuta. Sasa malaika Jibrail alayhi salam alimwelezea Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa huyu malaika ni malaika Israil, yaani malaika anayetoa roho za watu. Katika kitabu chake anaandika kuhusu wale watu ambao wamemaliza muda wao humu duniani, siku zako za kuishi duniani zimekwisha. Kwa hiyo akipitisha kalamu, akikufuta hapo, na huku duniani wewe unakata roho, ukiwa baharini, ukiwa kwenye ndege, ukiwa kwenye gari, ukiwa umesimama umegongwa, ukiwa umekaa umedondoka. Watu wanatoa visingizio, hateteki hiki na kile, lakini hizi ni sababu tu. Tusimlaumu kila mmoja akisema bana, Israeli amemua, Israeli amemua, Israeli. Sasa huyo malaika atachukiwa. Kwa hiyo watu wanasahau, kila mmoja atasema la, hateteki, la hivi, la hivi, gari imeanguka, gari imemgonga. Kwa hiyo malaika Israeli hachukiwi. Kwa hiyo huyo malaika ndo kazi yake ilikuwa ni hiyo katika mbingu ya tatu. Mbingu ya nne walipofika, miongoni mwa wale malaika waliokuwamo huko alikutana nao, na kufikia sasa mbingu ya nne, miongoni mwa wale malaika waliokuwamo huko kulikuwako na malaika mmoja ambaye akianziwa kuanzia mbinguni hadi kichwani kunachukua muda wa miaka 500. Malaika huyu alikuwa anasumbuliwa sana na uso wake ulikuwa umekunjika sana na mito ya machozi ilikuwa inatiririka tu. Malaika Jibrail alayhi salam alisema huyu ni malaika wa machozi, ameteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuchunguza wanaadamu wanavyotenda madhambi na kuwabashiria maovu yanayowasubiri. Ndugu zanguni, leo mtu gani anapoona fulani, ukiambiwa mchunge mtu fulani, wewe unaona mtu huyu anafanya maovu tu, nani atafurahi? Kwa hiyo malaika huyu anaangalia binadamu tu, analia tu, binadamu wako busy katika kutenda maovu na madhambi na maasi. Kwa hiyo malaika huyu anayaona hayo yote, machozi tu yanamtoka maskini, na anatubashiria. Kila mmoja anapokaa anajiambia, alo, hiki ninachokifanya kibaya, nitaadhibiwa, nitaingia motoni. Na huku mashehe msikitini wanatangaza, jamani, hivi na hivi na hiki. Kwa hiyo unasikia habari zote. Kazi ya malaika huyo ndio hiyo. Wewe unajulishwa kwa njia moja au nyingine kuhusu madhambi yako na adhabu utakayokumbana nayo mbeleni. Khair, wakafika mbingu ya tano. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokelewa na Mtume Harun alayhi salam, na huku akipongezwa na wale wa malaika wa kuadhibu ambao wanaishi huko na ambao huwa wanautawala moto. Kulingana na malaika wote ambao walionwa na Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ni malaika mmoja tu ambaye alikuwa anatisha sana kuliko wote wenzake. Malaika mmoja alikuwa anatisha sana. Uso wake ulikuwa wa shaba, ulikuwa umevikwa au kufunikwa na mavimbe na visugu. Uso wake ulikuwa unatisha sana, uso wa shaba. Macho yake yalikuwa yaking'ara kama radi, na alikuwa ameudaka moto.
Yele alikuwa amekalia kiti kilichokuwa kimezungukwa na moto. Kiti chake kilikuwa kimezungukwa na moto, na mbele yake kulikuwako na minyororo miekundu. Kulikuwa na minyororo, lakini imeshakuwa miekundu sababu ya moto. Kama yeye akifika ardhini, malaika huyo kama akiteremka duniani, basi milima yote itayeyuka, maziwa, mito, maji yote duniani humu yatakauka, hata bahari zote zitakauka, na vitu vyote vitakufa kwa sababu ya vitisho vyake, vishindo vyake. Kwake yeye na malaika mawaziri wake ndiko kulikopewa amri ili kuteremsha ili adhabu ya Mola kwa ajili ya wale makafiri na watenda madhambi. Kwa hiyo huyu malaika kupitia kwake ndo kunateremshwa adhabu. Ndugu zanguni, katika siku chache zilizopita tulisoma visa vya watu wa Sabt, wa Ukhdud na kadhalika, na vile adhabu zilivyokuwa nateremka, upepo wa moto, na mara asubuhi wameamka wakaona wote wameungua moto. Ndio kupitia malaika huyu adhabu kama hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziteremsha. Wakitoka hapo, baada ya kuona vitisho hivyo, waliendelea na safari yao wakafika mbingu ya sita. Walipofika mbingu ya sita, hapo palikuwa na malaika mkubwa kabisa ambaye nusu ilikuwa ni theluji na nusu ilikuwa ni moto. Malaika nusu ni theluji, barafu iliyoganda, na nusu ni moto. Lakini maajabu ni kwamba moto huu haukuyeyusha barafu ya nusu mwili ule, vyote vilikuwa viko vivyo hivyo, na wala hii theluji haikuyeyuka ikazima moto. Hapo wakizungumza, wakizunguka huyo malaika, walikuwa wakisema, malaika wengi waga wapo pote, wakawa wanasema, ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye umeviunganisha moto na theluji, waunganishe wale wote, waunganishe watawa wako wote katika utekelezaji wa amri zako. Kwa hiyo Malaika Jibrail alayhi salam akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ni mlinzi na mlezi wa malaika mbinguni na ardhini. Katika mbingu hii ya sita, Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam alikutana na Mtume Musa alayhi salam, ambaye alimkaribisha kwa furaha sana na alikuwa amemkumbatia pia. Wakati Mtume Musa alayhi salam amemkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Musa alikuwa akilia. Kwa hayo Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuuliza, ya Musa, nini kinachokuliza? Mtume Musa alijibu, yani kilichokuwa kinamsikitisha ni kwamba umma wa Mtume umeahidiwa kuingia peponi Jannat, wakati umma wake ni watu waliokuwa wameasi, wana wa Israeli, wataingizwa motoni. Tumeona katika visa vingi masimulizi, na inshallah karibuni nitakuja na masimulizi juu ya Mtume Musa alayhi salam na Mtume Khidr alayhi salam. Khair, baada ya hapo waliendelea mbingu ya saba. Huko walilakiwa na mzee mkuu mwenye heshima, yani Mtume Ibrahim alayhi salam. Hapa pamejaa mwanga wa nuru na kudura ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ulimi wala mdomo unaoweza kuelezea. Mmoja wao tu tamtaja malaika anatosha kuelezea, kutupa mwangaza juu ya wengineo tutakavyoweza kuwafikiria. Malaika huyu ameigawa dunia kwa mistari, na yeye alikuwa na vichwa 70,000, vichwa 70,000, na kila kichwa kilikuwa na midomo 70,000, na kila mdomo ulikuwa na ndimi 70,000, na kila ulimi ulisema lugha 70,000 mbalimbali. Na yote haya yalikuwa yanafanya dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishika tama kuhusu huyu kiumbe na akavutiwa na mti mmoja miungiyungi ambao ulikuwa unaitwa Sedrat. Ulikuwa unanawiri vizuri sana na ulikuwa upande wa kulia wa kiti cha enzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Matawi yake yamesambaa duniani na ardhini. Malaika wengi kupita kiasi, kana mamchanga wasiohesabika, walikuwa wanafurahi chini ya kivuli cha mti huo. Majani yake sawa na masikio ya tembo kwa ukubwa, na kulikuwa na ndege mbalimbali wote waliokuwa wakisoma aya za Qurani na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Matunda yake yalikuwa ni meupe na matamu kuliko hata maziwa. Tunda moja tu lingetosha kwa chakula chao. Kila mbegu ilikuwamo na mwanamwali, yani hurul ain, mwenye kuwaongoza wenye imani huko jannat, peponi. Wale watu watakao kwenda peponi ndio watakaojaaliwa hurul ain. Al-Ma'mur. Baada ya kutoka mbingu ya saba walifika Al-Ma'mur au nyumba ya kusujudia lililokuwa na sifa sita za kupendeza sana, ambalo lilikuwa limejengwa kwa majiwe manjano mekundu na mawe ya vitu vyekundu vya thamani kubwa sana, ikiwa imezungukwa na taa chungu nzima zilizokuwa zikiwaka. Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliingia ndani, alikaribishwa kwa vyungu vitatu.
Chungu cha kwanza kilikuwa na pombe, cha pili kilikuwa na maziwa na cha tatu kilikuwa na asali. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichagua chungu cha maziwa na akayanywa vyema kabisa. Ulivyofanya ndivyo chaguo jema sana, akasema Malaika Jibrail alayhi salam. Lau kama ungelikunywa chungu cha pombe, ungekunywa pombe, basi umma wako mzima ungepotea. Ndugu zanguni, nyumba hiyo tukufu inalingana kabisa na Al-Kaaba ambayo iko Makka tukufu. Walikuwapo hapo malaika wengine wakifanya tawafu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliungana nao akafanya tawafu. Baadaye ukafika wakati malaika Jibrail alayhi salam hakuweza tena kusogea mbele. Mwisho wake ulikuwa ni hapo, kikomo chake kilikuwa ni hapo. Hata sisi unapokwenda mahali kuna mlinzi, kuna mtu anakupeleka anakufikisha mpaka fulani, mlango fulani, halafu yeye anakuambia bwana, lo, mimi mwisho wangu ni hapa hapa, siwezi kwenda zaidi. Ndio hivyo malaika Jibrail naye ikafika mahali ambapo ni ukomo wake, hawezi kuendelea mbele. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sasa ilibidi aende peke yake, akawa mwepesi kuliko hata mawazo. Uwanja mkubwa ukipitia eneo mbili zenye kuwaka taa na moja ni giza tupu. Ilitokezea hapo gizani na akawa na wimbi la ukimya na uoga pale alipojiona kuwa amesimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini alishukuriwa mara mbili kutoka kiti cha enzi. Alihisi kuwa alijawa na wimbi la furaha ambayo ndiyo hiyo hali ilivyofuatia. Wakati mzuri na manukato mazuri sana yalikuwa yana nusu, alikuwa anaweza kunusa. Mtu mwingine hawezi kuelezea manukato hayo yalivyokuwa. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata Allah kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala zile imani zimeelezwa na kuambatanishwa katika Qur'ani tukufu, na sala tano zilifanywa faradhi kwa waumini. Ndio hapo ambapo amri hiyo alipewa. Baada ya hapo alishikilia ile ngazi ya nuru, wakateremka hadi mbinguni, hadi msikiti wa Jerusalem, ambapo alimkuta Burak akiwa amefungwa kama vile alivyokuwa amemwacha. Na mara alimpanda Burak huyo na kurudishwa nyumbani kwake pale alipokuwa amechukuliwa na malaika Jibrail alayhi salam. Ndugu zanguni, riwaya hizi zimetokana na vitabu vya Al-Bukhari na Abul Fida na vinginevyo, na mapana yameelezwa katika kitabu cha maisha ya Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam katika lugha ya Kiingereza cha Irving. Ndugu zanguni, tukio hili limevusha mabishano mengi sana. Nilivyosema, kuna watu waliokubalia, kuna watu waliokataa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam Alipomtumia ujumbe mfalme Heraclius wa huko Constantinople akimwalika kukubalia dini ya Islam, na akaeleza suala hili. Katika baraza hilo la mfalme huyo alikuwa mzee mmoja ambaye yeye ndo alikuwa kazi yake ya kutunza na kufunga milango na kadhalika hapo msikitini Jerusalem. Sasa mzee huyo aliposikia hayo, ghafla akasema, hakuna siku iliyopita mimi bila ya kufunga mlango yote. Nilikuwa nahakikisha nimefunga milango yote, lakini usiku huo nakumbuka vizuri sana, nilifunga milango, lakini mlango mmoja ulikataa kufunga, kukatokezea tatizo la kizingiti chake. Wakaitwa maseremala, nao wakaja wakajaribu kurekebisha, haikuwezekana. Na vile vile yeye aliona dalili zile za kufungwa farasi sehemu moja, na akaelezea kwa hili kweli limetokezea linavyoelezwa, walivyokuja na walivyomfunga farasi na yote haya na dalili zinginezo zote alipozisikia akasema kweli mambo haya inadhihirisha kweli tukio hili limetokea. Sasa ndugu zanguni, sisi Waislamu ni watu gani wa kuleta ubishi na kukataa wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anamsema Mtume, wewe ni msema ukweli? Sasa sisi tunamkadhibisha Mtume ambao sisi maisha yetu yote tunakwenda tunasema uongo, tunafanya uongo. Leo tunamkadhibisha Mtume, sisi ni nani? Kama Allah amesema wewe ni msema ukweli, wewe ni sadiq, sasa sisi ni nani ndugu zangu? Kwa hiyo mtu anayemkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, muulize, mchambueni huyo mtu, ana kasoro zake, ana sababu zake. Kwa hiyo ndugu zanguni, kisa cha MI'RAJ tunakumbushana, na ni katika fadhail na fadhail za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamtukuza hivyo. Inshallah tukipata fursa nyingine tutazungumzia zaidi kuhusu yale aliyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mbingu mbalimbali. Hadi hapo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahlik adahum.